Katikati ya mji kutana na mwanamke wa shoka mwenye uchu wa pesa, mipango ya vikoba na kausha damu vinaanzia kwenye ubongo wake. Huyu dada anaitwa Sibe. Sibe anaongea na shoga yake kwenye simu. Kuna huyo mwanamke ameshajichanganya. Sibe akaomba hiyo show aachiwe yeye, lakini wakati anaongea na simu, mara pap kuna mtu amemuona, ikabidi akate simu haraka haraka akamwangalia huyu mtu. Huyu jamaa ni bodyguard, anaitwa Bobo. Awe Sibe akaanza kujichekesha kwa Bobo kama chizi aliyeona jalala jipya. Lakini Bobo hata kishobo na mtu. Sibe akamwomba radhi Bobo, kuna kitu alishawahi kumfanyia. Kumbe huyu Bobo alikuwa ni dereva na Sibe akiwa kondakta. Siku moja wakiwa kwenye shughuli zao za daladala wakamgonga manzi fulani. Sibe bila kujua huyu ni nani akaanza kumtukana matusi mazito. Bobo akaja kwa Himanzi na kumwomba radhi. Kumbe Himanzi ni mtoto wa mkuu wa majeshi. Oho, Sibe kusikia hivyo akakimbia na kumwacha Bobo peke yake. Hii kitu haikuwahi kufutika kichwani kwa Bobo. Sibe akajitahidi kumwomba msamaha Bobo mpaka Bobo akakunjua nafsi. Hawa si washikaji wa muda mrefu. Kilichofuata baada ya hapo ni vicheko. Sibe akaanza kumsifia Bobo. Wallahi, Bobo amekuwa mtamu kinoma. Bobo anasema siku hizi ameachana na udereva, sasa hivi ni bodyguard. Sasa Sibe anashangaa hiki kiumbe na ubodyguard imekuwaje? Bobo anasema anamlinda mtoto wa tajiri. Kwa mara ya kwanza alikuwa analipwa 150,000 kwa mwezi, ila sasa hivi analipwa 400,000 kwa mwezi. Sibe kusikia hivyo ndio akazidi kuchanganyikiwa. Wakati wanaongea hayo, mtoto wa boss akaja. Bobo akamtonya Sibe aondoke. Boss anakuja. Mtoto wa boss akafunguliwa gari na Bobo. Bobo akamwambia Sibe amtafute kwa namba yake ile ile, hajabadilisha. Sibe aliporudi nyumbani, ile 400,000 anayolipwa Bobo ikawa bado inazunguka kwenye kichwa chake. Sibe akapiga hesabu za haraka haraka. Kama Bobo anakunja 400,000 kwa mwezi, kwa mwaka atakuwa anakunja kiasi gani? Alivyoona ni 4,800,000, Sibe ndio akazidi kuwashwa. Akapiga hesabu haraka haraka, akiipata hii 4,800,000 anaenda kununua kiwanja Kimara Bonyokwa, atachukua majina manne kwenye mchezo bila kusahau wigi la bei kubwa. Hapa sasa Sibe akaanza kupata tamaa na yeye kuwa bodyguard. Sibe akaingia Google akatafuta jinsi ya kuwa bodyguard. Majibu yakaja kama ifuatavyo. Kwanza, anabidi awe fit. Sibe akaanza kujikadiria, akaona kabisa kama ufiti basi hapo amepotea, maana hapa ni nyumbani kwake. Pili, awe na umri zaidi ya miaka 18. Sibe anaona miaka 18 alishavuka huko, hiki sio kikwazo. Tatu, awe na misuli. Sibe akajiaminisha kuwa misuli anayo, lakini atanyanyua chuma kidogo tu kujiongezea. Nne, asiwe na ukimwi. Yani ukimwi? Baba nilinde. Kwa kuwa hana kipengele chochote, Sibe akaona anauweza ubodyguard vizuri kabisa. Kilichobaki ni kushika mjegeja, wakija wa Manzese za kichwa, wakija wa Mabibo za kichwa, yani kama Rambo tu. Sibe akaja kwenye zile gym za watoto wa Tabata. Gym ina vyuma vinne vya visado vya simenti, kiingilio ni 1500. Sasa hizo ngumi za bodyguard mwenyewe ni vituko na kung'ata anang'ata kabisa. Sibe anasema kama kupigana ni mazoezi, ameshapigana sana tu, anataka kunyanyua chuma ili awe na kifua kikubwa. Lakini mwalimu wake akamtaka waende taratibu, wasiruke hatua yoyote. Hiyo kitu Sibe hataki kusikia, anachokitaka ni chuma wanachobeba wanaume na yeye akibebe. Sawa, akaletewa chuma cha kwanza. Sibe alivyoona kichuma kidogo akasema hivi vyuma ni vya watengeneza mashepu, anataka chuma cha kwenda. Akaletewa chuma cha pili, anadai nacho ni chuma kidogo. Akaletewa chuma cha tatu, alipobebeshwa ilibaki kidogo haja zimtoke, akakidondosha. Lakini Sibe kwa kuwa alikuwa anaona kuna mwamba pembeni anapiga tizi akiwa amelala, naye akaona labda ni rahisi kukibeba chuma ukiwa umelala. Sio kesi, wazee wa kazi wakambebesha. Awe Sibe akapiga ukunga wa kuomba msaada. Alipoamka tu akadai chenji yake, anataka kuondoka. Sibe alipoona haya mavitu magumu ameyashindwa, ikabidi amie huku kwa kina Jet Li. Dada yako akawa na pasha. Haikupita muda baba yake akaja, akajiuliza huyu binti amerogwa na marehemu mama yake au? Baba Sibe akaanza kufoka, hiki ni nini kinachoendelea? Sibe anadai amepata kazi ya ubodyguard na hapa yupo anajiweka sawa kwa ajili ya kazi yake.
Sasa sijui hiyo kazi ameitolea wapi. Baada ya muda Sibe akaja kwa Bobo. Bobo ana stress sana. Sibe akaanza upekenuzi, akamuuliza Bobo mbona nyumba yake haifanani na mtu anayelipwa 400,000 kwa mwezi. Bobo anasema ana watoto kijijini, lakini bado anasema hayupo sawa, kuna kitu kinachomsumbua. Sibe akajaribu kumuuliza Bobo shida ni nini. Bobo anasema hayupo sawa na kinachomsumbua ni mtoto wake anayeitwa Chinedu. Chinedu ni mgonjwa na inabidi afanyiwe upasuaji mdogo. Sibe akashangaa kinachomwazisha ni kipi sasa? Bobo anasema anajaribu kumpigia jamaa ili amshikie kwa muda mpaka atakaporudi. Sibe akamkataza Bobo kufanya hivyo, bali aondoke bila kutoa taarifa. Halafu kwanza, kati ya mtoto na kazi kipi ni bora? Bobo akajibu mtoto. Basi aache kila kitu akamuuguze mtoto. Bobo alikuwa anatamani mtu kama huyu wa kumpa moyo. Kwa akili hii, Bobo akaenda kwa Mangi kumchukulia Sibe Pepsi ya baridi. Kumbe wakati Bobo anatoka, Sibe akachukua simu ya Bobo na kutafuta namba ya bosi wake, kisha akaipiga picha. Kesho yake asubuhi, Sibe akawasili kwa boss wa Bobo. Sibe akajipigia mapande ya kutosha. Eti aliwahi kuwa bodyguard wa Nandy, kuna muda alikuwa bodyguard wa Diva, na mara nyingine aliwahi kuwa bodyguard wa Zari, lakini ameacha wote, ameamua aje amlinde huyu mtoto wa boss. Huyu mtoto wa boss anaitwa Nancy. Nancy akashtuka kuisikia hii CV ya Sibe. Hodi ikasikika na anaingia ni dereva wa Nancy anaitwa Akume. Sibe akaanza kujifanya anajua sana kazi ya ulinzi, akamzuia Akume kusogea, lakini Nancy akamwambia Sibe amwache tu Akume maana ni dereva wao. Sibe hana masihara na mshahara wa 400,000 kwa mwezi. Hata Nancy akisema anaenda chooni, Sibe yupo nyuma yake. Mida ya mchana, Nancy anajitoa out akapate lunch. Mwongoza msafara ni Sibe. Mara pap, Sibe akamwona Manunu wa Wema Sepetu akakimbia. Nancy akashtuka, inakuwaje bodyguard anamwogopa Manunu? Lakini Nancy akapotezea hilo. Walipofika hotelini, Nancy ameletewa chakula, lakini kabla hata aliyeletewa iko chakula kutia mkono, Sibe akapita nacho, eti anaonja kama kuna sumu. Akaanza kula chakula kimoja baada ya kingine. Nancy anaona haya ni makubwa, madogo yana nafuu. Haya, leo Nancy ametoka out, anataka kwenda kumuona shoga yake, lakini wakiwa njiani tayari Nancy akahisi kuna mtu anawafuatilia. Baada ya muda, hiyo gari ikawa overtake kina Nancy, kumbe ni majambazi. Nancy anaomba msaada kwa bodyguard wake ambaye ni Sibe. Sibe mwenyewe ndiyo kwanza akakimbia. Kwa bahati mbaya akakutana na kitu kizito, akazimishwa kwanza. Kuja kufumbua macho, wapo mikononi mwa majambazi. Hawa majambazi kazi yao ni kuteka watu wenye uwezo wa kifedha, kisha wanaachia endapo wakilipwa. Akaanza Nancy, simu ikapigwa kwa baba Nancy. Baba Nancy akaambiwa anahitajika kulipa milioni 20 ili binti yake aachiwe. Baba Nancy akakubali kuitoa hiyo milioni 20. Sibe akaulizwa yeye ni bodyguard wa Nancy. Sibe akamkataa Nancy, anadai yeye ni mwimba kwaya kanisani kwa kina Nancy. Na hapa ndipo alipokosea Sibe. Wauni wakapiga simu kwa baba Sibe na yeye atoe milioni 20 ili Sibe aachiwe. Baba Sibe bila kupepesa maneno akasema hana hiyo milioni 20. Kama wanataka kumuoa Sibe wamuoe tu, ila hana uwezo wa kuicheua hiyo milioni 20. Boss wa hawa majambazi akawaambia vijana wake, endapo baba zao Nancy na Sibe hawatotoa hiyo pesa kwa wakati, basi watavikata vipande vyao kisha wakaviuze. Kwao hakuna biashara mbovu. Nancy na Sibe wakajua hapa ni kifo tu. Baada ya majambazi kutoka, hasira za Nancy zipo kwa huyu bodyguard feki ambaye ni Sibe. Anajidai ameshawalinda kina Zari, kumbe vitu vyake vilishaisha kitambo. Ila yote kwa yote wakakubaliana kupanga njama. Huku nje kelele zikasikika za Sibe akihitaji msaada. Jambazi akaingia na kumkuta Nancy akiwa amelala chini. Jambazi alipolala kumwangalia Nancy, akachezea kiatu cha kichwa akazimia. Wakati wanatoka nje wakakutana na jambazi mwingine, na yeye amejizatiti, ana bunduki. Lakini uzuri ni kwamba Bobo akiambatana na mapolisi wakaingia. Kumbe huu mchezo wote ulikuwa ukifanywa na yule dereva wa Nancy, Akume. Nancy akalalamika kwa Bobo kuwa amepata bodyguard feki yeye alipoondoka. Ndiyo Bobo akabidi angalie huyu bodyguard ni nani, kumbe ni Sibe. Bobo akajua huyu ni Sibe kichefuchefu, alinihimiza niondoke ili yeye achukue nafasi yangu. Eti Sibe anasema hajafanya kwa ubaya, Alifanya kumsaidia tu Bobo. Na huu ndio mwisho wa kazi yetu iitwayo Sibe sehemu ya kwanza. Tafadhali naomba baki hapo hapo na uenjoy sehemu zinazofuata za movie kali kutokea kwetu Evvy Movie. Utaratibu ni ule ule. Subscribe kisha washa kikengele na ruhusu notifications zote kutokea Evvy Movies zikufikie. Mpaka wakati mwingine, hii ni
Evvy Movies.